Yesu asifiwe, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hali gani? Karibu tena leo Ijumaa nzuri katika studio za Huduma ya Ukombozi iliyoko hapa Sabato Maji ya Chai. Karibu sana, tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa ndani ya studio za Huduma ya Ukombozi na nje, lakini kubwa bana, hapo unapata muda wa kufahamu na kuona mengi ambayo kila kukicha katika hekalu la Huduma ya Ukombozi huwa yanajitokeza. Hii ni Testimony, unapata nafasi ya kutazama ushuhuda mbalimbali pamoja na unabii mbalimbali kwa wingi, ambapo mikono ya mtumishi wa Mungu imekuwa ikifanya mambo makuu, matendo makuu. Wengi wamekuwa wakiponywa kupitia mikono ya mtumishi wa Mungu ambaye yupo kwa ajili yetu sisi wenye matatizo mbalimbali, wenye siri zilizojificha, lakini pia wenye magonjwa mbalimbali, hususan kwenye biashara, kazi, mifugo, vilimo na kadhalika. Sasa hapa unapata nafasi sasa ya kuona mengi na kutazama mengi. Kumbuka kwamba hii ni Testimony, mtazamaji. Mimi ni MC Tony, nyuma ya kamera yupo Daktari Imani Michael. Nikukumbushe mtazamaji kwamba kesho Jumamosi nzuri hapo kutakuwa na ibada kubwa. Hakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kufika, usiache familia yako nyuma, usiache ndugu jamaa na marafiki nyuma, kuhakikisha kwamba mnakuwa wa kwanza au unakuwa wa kwanza mtazamaji kupata uponyaji. Miongoni mwa maelfu ya watu ambao wataponywa, basi hakikisha kwamba na wewe unakuwa wa kwanza kufika kesho kuanzia saa 4 na kuendelea. Fika mapema ukutane na nguvu za Mungu, ukutane na matendo makuu ya Mungu pale katika Huduma ya Ukombozi iliyoko hapa Sabato Maji ya Chai, Arusha, Tanzania. Lakini bado tukukumbushe kwamba mwezi wa saba wakazi wa Sinyesi na maeneo jirani mjipange. Naitwa MC Tony, karibu tazama mengi yaliyojiri katika ukumbi ya Huduma ya Ukombozi.
Kitovu, naondosha maumivu, naleta uzima. Pokea neema ya uzima, uhai wa maisha yako, uhai, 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 uhai.
Tena kwangu nime
Ezekieli 37:1 hadi 10. Naleta uhai kwenye viungo vilivyokufa, naleta uhai, naleta uhai, naleta uhai. Kariaba. Naomba aliyekuja naye achukue. Kesi yako imekwisha. Amen.